Zile drama ziko hii Kenya. Hey, there is this guy in Kitengela, watu wangu, Nairobi. So the guy alikaa chini akajua it's the high time nisumbue familia yangu na it's the high time niomoke na pesa zao. Hmm? Liwe liwalo. So the guy alienda Kitengela akachukua room, or I can call it a lodging. Akachukua ile lodging. Venye alichukua lodging akajua sasa ni kupiga simu nyumbani na kuambia kuwa mimi I have been abducted na watu wenye wameni abduct wanataka pesa na wanataka 100K ndio waweze kuniachiria, okay? So akajikatakata ndio at least apatie the family kitu ya kumwamini. Akachukua wembe akajikata, akawaonyesha damu inamtoka. Akachukua mabandage akajifunga kwa mdomo, akatumia familia, alafu zile bandage zilikuwa na damu, akatumia familia. Na pia alikuwa amenunua simu, ameweka simu kadhaa pale za kupigia familia, okay? So familia nayo vyenye walipata the news, unajua tu mkipata news kitu ya kwanza mnajaribu venye mtasaidia mtoto wenu, okay? Na unajua si Kenya mambo saizi, yani technology iko juu sana, ha? The technology, my friend, saizi mimi naweza tolewa tu mahali nimekaa tu hivyo mara moja tu naweza tolewa tu hapa, okay? So familia wakachukua namba yake, wakaipeleka to the DCI na DCI wakaanza kazi yao, at least wa kutrack number wajue where the guy is. Watu wa familia walikuwa wanamwambia tu acha tutafute pesa, waambie tu wakupatie nafasi, tunatafuta pesa, okay? Na pia wakamwambia tutaenda kwa DCI at least waweze kutrack ile namba. My friend, yani kijana anaenda anapatikana kwa lodging akiwa peke yake hivi, amejikata, amekaa hapo, amejifunga hivi, anapiga tu mapicha na kutumia familia yake. Tumeni haraka pesa watu wangu. Hii Kenya nakwambia njia za kutafuta pesa watu wangu, njia za kutafuta pesa ni mingi sana. Si mliona hata Kanyari ako na kazi eh? Kwa Kanyari nakwambia unaenda kuanguka tu mara moja 8K pap. Ukienda church uattend kwa Kanyari, kuombewa tu hivi uguzwe hivi uanguke 10K una 8K unapewa. Yeah, after the Sunday service unarudi nyumbani kama you know. Imagine hiyo ni pesa mzuri sana 8K kuanguka mara moja, hiyo unakula wiki mzima. Alafu sasa unangoja hii Sunday ingine unaenda unaombewa tena unaanguka. Unangoja ile ingine unaombewa unaanguka. Mm? So familia ya this guy anaitwa Mulwa. Robert Mulwa. Yeah, the family wakachukua na DCI wakaenda. Imagine mnaenda mnapata your brother, because alikuwa anapigia sana sister yake, anajua sister yake ako na pesa. Unapata your brother in a lodging amekaa tu pale na ako na pesa, si ati hana pesa, alikuwa na 10K pesa zenye alikuwa nazo na mamia hapo juu. Mnampata pale amekaa pale kwa lodging tu vizuri, anagoja atumiwe 100K. Saa hizo yeye ndio amejikidnap. Yaani simu zake zinapatikana pale zenye alikuwa anapiga nazo. Alikuwa amenunua line. Wanampata pale, wanamshika right handed. Mm? Sasa kijana we ndio nawambia, hii Kenya yani unakaa tu chini unacheka. Kijana kuulizwa na DCI, mbona unafanya hivi? Mbona unafanya familia yako hivi, kuwapatia stress? Saizi wametoa pesa, lazima ukienda polisi lazima utoe mafuta ya gari ya polisi ya kwenda kukutafuta, kwani watakutafuta bure? Lazima utoe kitu kidogo. Mm? So the guy alisema kuwa yeye alikuwa na pesa na pesa zenye alikuwa nazo aliekelea bet, venye aliekelea ikaugua. Kuugua sasa akapata stress, akajua sasa watu wenye wanaweza muokolea ni familia yake, hakuna mtu mwingine anaweza muokolea, ni familia yake, na jinsi wanaweza muokoa ni ile njia yani wanaweza tu muokoa na ile njia ya kusema he's kidnapped, because akiwaomba pesa hawatampatia, but akijifanya amekuwa kidnapped watamtumia pesa. So the guy alishikwa na hakupata hata 10. Hey, let me tell you guys, watu siku hizi yani wamejanjaruka, lakini sasa wengine ujeje yao inaenda inagonga mawe. Mm? Tugaga yani uge wake ukagutha ihiga po. Imagine we na ujeje yako yote ha? Ni kama saizi Kanyari. Kanyari alikuwa analipa watu, Alikuwa amelipa Goliath wa Bungoma aende pale kwa church yake aanguke. After that Goliath akakuja. Unajua kuna watu wenye hawana siri. Mm? Kuna watu wenye hawana siri. Na let me tell you, huwezi ibia watu forever. Siku moja tu utashikwa. Mm? Siku moja, one day one time, lazima kushikwa nao utashikwa. Mm? Sasa the guy alishikwa, saizi ako police station, 'cause unajua hata kama ni wewe, hata kama ni brother yako, huwezi sema tu aachiliwe tu hivi hivi, lazima apate kalesson kidogo tu, si sana, but kalesson tu kidogo tu ndio asifanye kitu kama ile tena. Imagine kama sister yake wangemtumia zile pesa, hata angewahi rudisha. Stress nazo kupatia watu stress, watu wangu. Imagine ukijua your brother ama sister ako kidnap na hamjui na mnaona tu anakatwa anakatwa, zile stress zenye hiyo familia ilikuwa nayo. Mm? But I thank God wale watu walikuwa welevu, at least hawakutuma pesa haraka haraka. Let me tell you, siku hizi technology iko juu sana. Kama ni kudanganya, unataka kudanganya, kaa chini ufikirie vizuri. Mm? 'Cause utaenda kudanganya, especially kama uko na simu na unadanganya na simu, huwezi enda mbali. Huwezi enda mbali, lazima utashikwa. Mm? Na ukishikwa nakwambia utatii. Niambie ule ni venye tu ilikuwa ni family members. Kama ni mtu mwingine, ayaya, angekipata. Angekipata, let me tell you my people. Mm. Lakini cause ni familia, maybe familia yake itaamua wamsamehe na maybe wamrushie kitu kadogo aache ku misbehave, cause you know that is a misbehaving. Huh? Yaani wewe pesa zako unaekelea kwa bet, but zikiugua sasa unataka hizo pesa uzipate kwa watu wengine. Na kama ile get ile hiyo kuwekelea kama haingeugua, si angekula hizo pesa tu peke yake. Lakini watu wengine wanaona watu wengine ni kama matako zao. Yaani watu wameamua sana kutumia watu. Imagine hata kama ni familia yake. Yaani kuna watu wenye wanakuanga tu wameamua kutumia watu vibaya tena sana. Na ako na 10K, si hata angekuwa amekula zile 10K kwanza ziishe, apatikane kama hana kitu. Mm. We? Hey, mambo ni mengi hii Kenya. Nakwambia tu unakaa tu hivi. I think sijui kama ni mahali uchumi imefika, sometimes sijui kama ni depression ama ni kitu gani inaingia watu, because you know unakaa tu chini ya unaangalia tu watu, you are like no. Watu mahali wamefika, I don't know. It's crazy. It's crazy. So guys, mimi nawaacha. I love you so much and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care.